Dr. Godwin Makene, tuna historia ya vifo vingi vya watoto wadogo, tuseme infant mortality. Ni kwa nini vifo hivi vinakuwa ni vingi zaidi ukilinganisha na watu wazima?
Shukrani ndugu mwandishi, nashukuru sana kuniuliza swali kama hilo kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukirudisha katika jamii ili tuweze kufanya handling ya watoto wadogo, kwa sababu tumekuwa tukiishi na watoto wadogo bila kufahamu kwamba nature ya maisha yao yakoje, kwa sababu vile tunavyojua maisha tunayajua kwa kuishi, lakini maisha yana siri kubwa sana vile yalivyo ndani. Lakini kwa sababu naweza nikasema kwa mifumo tuliopo ni ngumu sana kuwa na maisha yalivyo na namna ya kuyatunza, kumtunza mtoto katika kile kipindi ambacho tunaita ni infant. Infant ni huwa ni kile kipindi cha mwanadamu kuanzia mwaka 0 mpaka nadhani mpaka miaka 6, pale tunasema mwanadamu ndio anakamilika. Sasa ni matunzo yapi ambayo au ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu sana anatakiwa mama au wazazi wanatakiwa kutake care kwa mtoto? Ni muhimu sana kujua kwamba wakati wa mtoto anapoingia duniani, tunavyosema anapotoka katika dunia anaingia katika jua, au anatoka duniani anaingia katika life, life itself, ni kwamba kuna vitu lazima uvitake care, kwa sababu kwa wakati ule ile karma ambayo mwanadamu anakuja nayo tunaita prarabdha karma. Prarabdha karma inakuwa bado haijastitch, bado haijakaa katika mwili wake na kukubaliana na ule mwili kwamba sasa hivi inakaa, inakuwa bado inafanya option za kuondoka au kubaki. Kwa hiyo prarabdha karma kwa muda ule kwamba inakuwa haijafanya makubaliano na ile physicality au mwili wa binadamu, huwa ni rahisi sana kufanya decision ya kuondoka. Na ndio maana tukiona kwamba mtoto mdogo huwa kuna baki nani, kuna baki njia ile tunaita Brahmarandhra. Brahmarandhra ni njia au channel ambayo huwa tunasema the life itself huwa inapenda sana kutoka ili kwenda kudescend kwenda kwenye fetus nyingine. Sasa najua nitawashangaza sana watu kwamba wanasema inakuwaje kwamba roho nani life inatoka, yani life inatoka inaenda kwenye fetus nyingine. Hicho kitu kinawezekana sana. Kwa mfano, mtoto akiwa katika umri wa 0 mpaka miaka 4. Finally, vifo vya watoto vinaweza kuwa vingi ni kwa sababu kipindi chote mtoto bado akiwa mwezi wa kwanza, wa pili, hadi anaenda mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, bado prarabdha karma inakuwa haijafanya decision ya kustiki kwenye ule mwili na kutengeneza physicality ambayo inaeleweka. Sasa prarabdha karma ni nini? Prarabdha karma ni karma ambayo inakusababisha wewe uweze kuishi duniani. Kama haijafanya makubaliano mazuri na mwili, basi huwa muda wote inaweza ikaondoka ndani ya mwili na basi tunapata kifo cha mtoto mdogo, kwa sababu kipindi cha mwezi kila unaona chakra hapo unapoandika 1 2 3, hii moja unaiona hapa ni mwaka mmoja, huu mwaka wa pili, huu mwaka wa tatu, huu mwaka wa nne, huu mwaka wa tano, huu mwaka wa sita. Sasa shida ni kwamba mwaka mmoja katika ulimwengu wa roho duniani ni siku. Ndio maana unasikia mwanadamu aliumbwa siku 6. Maanake kule ulikuwa ni mwaka sasa. Yaani mwaka mmoja huko kule ni siku moja. Kwa hiyo aliumbwa ili mwanadamu akamilike, maanake inabidi afike miaka 6. Baada ya hapo sasa ndo anakamilika. Hapo ndio ile karma inaanza kuonekana. Ndio maana unagundua kwamba mtoto akiwa bado chini ya miaka 6 huwezi kumloga, huwezi kumfanya chochote kibaya. Ili uweze kumhamu mtoto au kumzuru mtoto akiwa na miaka 6, huwa hawamzuru mtoto, wanamzuru mama, kwa sababu mama tayari karma yake imeshaanza kuplay. Karma ina play. Kwa hiyo ni rahisi kuingiza uchawi ndani ya mama akadhurika, akawa anamzuru mtoto. Kwa sababu mtoto kama mtoto hawezi kushika uchawi akiwa ndani chini ya miaka 6. Kwa hiyo hakuna mtu anamlogaga mtoto wala hawezi kumloga mtoto. Ila wanamloga mama ili amsumbue mtoto. Kwa hiyo wengi ambao mnaona watoto wanasumbua, sijui bwana mimi naona mtoto wangu anasumbua, hapana, shida haipo kwa mtoto. Kama yuko chini ya miaka 6 sio mtoto mwenye shida. Hebu kajiangalie mama, kuna kitu ametumbukiza ndani yako ili umtishe huyu mtoto. Kwa hiyo ndio unamsumbua mtoto. Nimekuwa nikiona mama wengi anasema kwamba nadhani ni hiyo ni masuala ya emotion. Unajua vile ambavyo sisi tunakichukulia kifo, mama kapoteza mtoto wake, ndio atataka mpe pole na nini na nini. Ila kiukweli haya maisha yalivyo yako katika namna nyingine tofauti sana. Kikweli maisha yalivyo ni kwamba maisha yanapokuwa yamedescend, yani life ikidescend ikatoka kwenye mwili huo, basi ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu yule mtoto karma yake inakuwa justiki ndani ya miezi 6, karma ya mtoto inakuwa justiki na physical instincts. Kwa hiyo ni rahisi ile life itself kwenda kutafuta nini? Kutafuta mimba nyingine. Kwa hiyo wakati huo mama anakuwa anasema kwamba mimi sidhani kama mwanangu nitamsahau tena, sidhani kama nitamsahau mwanangu kwa sababu amepoteza maisha. Mama, hiyo unajidanganya. Utamsahau vizuri, na hizo dalili mimi nitakuonyesha. Ndani ya muda mfupi ile roho ikishapata mimba mpya, Kwa sababu inachukua muda mfupi sana, kwa sababu ile karma yake ilikuwa haijakaa duniani kusettle kutengeneza karma mpya ya physicality. Kwa hiyo ile karma ilikuwa bado free kwenda kutafuta mimba nyingine. Kwa hiyo ikipata mimba, trust me, huyo mama vitu vingi huwa vinabadilika. Sisi mayogi huwa tunajua namna ya kuwafanyia diagnosis mwanamke ambaye alipoteza mtoto na mimba yake naamini ile roho imeshapata mimba nyingine. Yeye huko anaweza kaa na claim kwamba mwanangu sitomsahau, ila utamshangaa huyo mama hana muda tena na yule mtoto, kwa sababu ile mimba suddenly ile life itakapokuwa imepata mimba nyingine, immediately yule mama atasahau kabisa kuhusu yule mtoto, na pia mwili wake utabadilika. Huwa tunaangalia ngozi, tunaangalia nywele na pia na kucha zinabadilika. Mimi nikimwona huyo mwanamke namjua kwamba huyu ile roho imeshapata mimba nyingine, na yule mama huwezi amini atakuwa kumbuki tena kuhusu nani ile mtoto kuanza kumkumbuka na nini, kwa sababu it make no sense, haina maana yote kwamba wewe leo unamlilia mtoto ambaye aliondoka akiwa na umri mdogo, lakini huyo mtoto pia kazaliwa kwenye familia nyingine. Watu wanamrusha pale, wanaenjoy kwamba mtoto wangu. Sasa kama wewe unasema kwamba bado ni mtoto wako huyu, na kule kuna familia nyingine nao wana celebrate kupata mtoto mpya, so nani mmiliki wa yule mtoto? Sasa nataka nieleweke kitu kimoja jamani. Haya mambo ya mtoto wangu, mjomba wangu, baba yangu, mama yangu, tunayachukua tu ni kwa sababu ya hii kugawanyika. Yaani ukishakula tunda akili yako inakuwa inajua kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni ndugu yangu. Jamani, naomba nisikilize kwa makini. Mtu akishatoka katika physicality akawa disembodied being, sio ndugu tena. Acha habari za kujisauli, kujisema eti mwanangu huko aliko. Yaani hebu acha hizo habari kabisa. Yule ni kiumbe ambaye ni pure life. Anaenda kutafuta mimba nyingine. Na akishapata mimba nyingine, there is no business for you. Yule tena ni mtoto wa watu wengine huko. Ndio maana nimekuambia hapa duniani unaweza ukawa unamtenda mtu ubaya, kumbe huyu mtu alikuwa suppose kuzaliwa katika mimba yako, lakini alidescend akaenda kuzaliwa kwenye mimba nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unamtenda mtu ambaye ni mwenzako.